Shikamoo.
Marahaba, kwema?
Kwema.
Za hapa.
Salama.
Haya, asante.
Mbona gani?
Za hapa dada.
Nzuri.
Kwema kabisa.
Kwema.
Naam, umeona mguu wangu umekuja.
Ndio.
Unajua nini kilichonileta hapa?
Ndio nyumba lakini kwa mwenye nyumba.
Naam. Lakini muda mrefu umepita. Sasa hivi una miezi 3 hujalipa pesa ya kodi. Na kuomba ondoa vitu vyako ili uondoke, nipishe mtu mwingine ambaye atakuja kulipa kodi kwa wakati.
Lakini sijaikwambia lakini.
Sawa, wewe umeniambia lakini muda uwezekani na mimi nyumbani nadaiwa kama unavyodaiwa wewe. Kwa hiyo nimekuja hapa nahitaji pesa niondoke. Nini changamoto? Nahitaji pesa.
Baba.
Sawa, hivyo vitu vingine tuviache, lakini mimi nahitaji pesa ili mradi tu.
Hebu niangalie kwanza.
Sawa. Mimi nimekuelewa vizuri, lakini mimi nikienda nyumbani shida ita
Vipi wewe?
Safi. Naam. Sasa uko vizuri. Lakini sasa mimi nyumbani kule nitasemwa sana na mama changu.
Lakini nini
Wewe nilipe kodi kwanza, hayo mambo mengine yatafuata.
Atakayeona nani sasa?
Atakayeona hapa kuna wambea, wanawezekana akawepo.
Wewe unataka kula vitu vitamu.
Vitu vitamu vinajulikana lakini Odi odi odi.
Karibu.
Za hapa mke wangu.
Salama kwema.
Kwema za huko.
Salama.
Mzima kabisa hapa.
Ah, mimi wa afya bora tu umerudi.
Naam.
Hapa shuleni mpaka tuone njaa inauma bana.
Kweli.
Nilikuwa nakusubiri wewe tu hapa.
Na mimi nilipokwenda huko hali haikuwa nzuri.
Haikuwa nzuri tena.
Haikuwa nzuri tena, nimekosa hela.
Umewatimua.
Hapana.
Imekuwa kwaje?
Nimejaribu kuzungumza nao, wamesema tu tuwavumilie kidogo maana wana watoto sijui wanaumwa.
Wiki mbili tumewavumilia.
Naam.
Sasa hivi tena tuwavumilie. Sitakuwa miezi 6 na sisi hatuna kazi, tunategemea ile ile nyumba ndo tule. Ah, hapo baba sio kweli.
Kweli mama.
Kawatimue kama haiwezekaniki, niambie niende hata mimi.
Sawa, mimi nitakuruhusu wewe lakini kiusema kweli wana shida kweli.
Wana shida kweli wewe umewaona?
Kwa jinsi walivyoniambia. Kweli mke wangu.
Mimi hapa bado hujanielezea kitu.
Kwa nini?
Nimekwambia kawatimue. Au shida zako.
Sasa mke wangu, mke wangu.
Pale tumetimua watu wangapi wale? Kwani wewe muda wote unawavumilia, muda wote unawavumilia, unawavumilia nini?
Wajua nini mke wangu?
Ndio.
Haya maisha. Leo tunacho, kesho hatuna. Kwa hiyo kama leo tunacho, kesho hatuna, na wale pia wamekosa. Kwa hiyo tuwavumilie mke wangu, maana tukiwatimua wataenda wapi?
Kwani toka kuzaliwa wameanza kupanga pale mwenzangu wewe. Hizo siku wazosema wavumilie, wakishindwa tena pale waame.
Ah, mnastumai. Kwa hiyo wewe unatakaje?
Nataka tu waame kama kodi ya wana.
Sawa, sawa, tuwavumilie, wamesema wanataka siku 3. Tuwasikilizie hizo siku. Mke wangu. Kwani siku 3 ni mingi, nyingi? Siku ya njia ya muongo ni fupi.
Siku 3. Tuwape wiki kabisa.
Wiki kabisa. Sawa, nashukuru. Lakini utaenda wewe sasa.
Naenda.
Haya, hamna shida. Ukirudi rudi na hela.
Narudi na hela. Wewe wanakuchanganya si wewe, ukiangalia vibinda vyao vile unachanganyikiwa. Mimi nachanganyikiwa.
Mimi mke wangu siwezi kuchanganyikiwa kwa mambo hayo. Mimi mke wangu nakupenda kama wewe, alafu nichanganyikiwe kwa mambo ya watu wapita njia. Au umenisahau?
Haya.
Hatujazoeana kufikia hatua hiyo mpaka nikusahau mke wangu.
Haya, nakwambia hiyo wiki mimi nikienda watakusimulia timu langu.
Ila usianzishe ugomvi. Maana ninapokujua
Usianzishe ugomvi na nyumbani kwangu. Sitaki mtu hapa.
kweli kabisa mke wangu. Usianzishe ugomvi ila dai chako kwa vizuri.
Watatoka tu.
Sawa, wanaweza kulipa. Hamna chakula.
Chakula bado sijapika, nilikuwa nakusubiri wewe hapa.
Ah.
Nikaandaa.
Sawa basi utaandaa andaa basi.
Toka umekaa kama swali.
Se.
Umechoka.
Oi. Maana wapangaji kichefuchefu.
Pilika pilika. Ndio changamoto hizo tena.
Kweli.
Vituko na vitimbi vya Watoto 2000. Vituko na vitimbi vya watoto 2000.
Vipi hapo dadako?
Safi.
Mzima?
Mzima, niambie mwa.
Mambo vipi?
Safi kwema.
Ah, wema, si yani unaona mguu wangu, mguu uko umebarikiwa nifike kwako. Yaani kumbe ningefika nisingekukuta, ushafika kuswamba. Vipi lakini?
Safi. Yaani kama nilijua tu. Bata nisingerudi.
Usingerudi, ungelala huko huko. Na nyumba yako ungemwachia nani kule?
Ah, ningerudi siku ya manane.
Na ningekusubiri mpaka urudi, kikubwa hela yangu. Vipi kwani?
Safi. Naamua bwana umezidi bwana.
Sasa nimezidi kwani sina wadai?
Kila siku. Ah.
Ah, nyie ndo mnatafuta gharama na watu.
Na ndo nina buku hili, buku lenyewe hili.
Sio mbaya, mimi siachi hela. Ila nikuandike.
Na uniangalie kabisa humu nimefikisha shilingi ngapi.
Ah, hela yako sina, hela yako inajulikana. Kwa hiyo usijali mama. Ikiisha deni
Ah.
tunaweza tukajua tunamalizana vipi. Kingine semaje?
Haya bwana.
Poa bana, baadaye.
Shoga yangu. Mambo poa kwema. Kwema za siku. Naona unazidi kupendeza shoga yangu. Udugu.
Shoga yangu, vipi shoga yangu, umeolewa au bado unalandalanda?
Niolewe wapi? Kudanga nitamwachia nani?
Toba. Vina muda hivyo shoga yangu.
Ah, kawaida shoga yako kama unavyonijua tena.
Wewe tena.
Sasa bata kama kawaida.
Kwa hiyo ulikuwa unaelekea wapi?
Naelekea hapo nyumbani.
Sawa, mimi nipo.
Naona siku hizi mwenzangu unanawili, unapendeza.
Asante.
Ndoa tamu.
Matunzo, matunzo dada.
Kwa hiyo siku hizi shoga yangu ndo umenitenga.
Amna, sijakutenga shoga yangu, si unajua ndugu yangu shemeji yako anavyonibana bana. Yaani nataka hata nizunguke. Hapa yenyewe nimetoka kwa bahati mbaya tu. Hataki.
Wacha we. Acha si mwenzangu tudange. Tunakula bata tu.
Sawa, anaweza akajitokeza mmoja huyo huyo kama mtazaka kulandalanda wewe tu.
Ah, nani aolewe? Kudanga nitamwachia nani?
Wacha wewe. Haya poa shoga yangu, mimi sijui niende zangu.
Poa, tutaonana basi.
Haya, sijakutenga.
Haya.
Wife naye leo kachelewa leo. Au ndio huyo anapiga? Da mjomba huyo. Sio kizinga hivi kweli? Mjomba.
Mjomba. Marahaba, habari yako mjomba? Ya huku mjomba, nakwambia mvua na jua vyote vinachanganya.
Sasa mjomba hapo jua mvua. Mjomba mbona hata kunaniliu mjomba, jua na mvua wapi na wapi?
Unajua tena mjomba wako mimi utani mwingi, huku mvua zinamwagika mjomba wangu.
Da kweli mjomba, ndio huko kijijini mvua ikinyesha ndio jambo la heri, sio kama huko mjini kwenye mvua inanyesha cha maana hakuna.
Haya mjomba, tuachane na haya, ukasaidia kenyewe 200 tu.
Ndio mjomba wangu.
Mjomba, nimekupigia simu huyu mdogo wangu hapa nyumbani.
Mdogo wangu yupi mjomba?
Huyu mdogo wako huyu Amina huyu. Amina shule kashamaliza, lakini nataka endelee na mimi uwezo sina. Mtafutie hata kijikazi aje asome huko huko.
Sasa mjomba, tena hapo kazi na shule mtaingia nani? Sasa utakuta kazi au shule?
Basi hapo sasa wewe cha kufanya
Mjomba.
mfanyie mpango wa kazi.
Sasa mjomba kama mwenyewe anahitaji kusoma, utamfanya utamlazimishaje aanze kufanya kazi? Wakati elimu si bora kuliko kazi.
Basi sawa, tumfanyie mpango wa shule kidogo asome some.
Haina noma mjomba, sema tunajua mtu akishasoma nini kama anajielewa, kama nani ya kusoma kweli akishasoma, akishana niliu kafaulu apata kama Mungu akimjalia apata kazi yake, maisha yanaendelea. Sio kuliko aanze kupata kazi alafu mazingira mengine kwa miayusho.
Basi mjomba wangu usaidie hivyo mjomba wangu, maisha ni magumu, yani tena kumsomesha kwangu imekuwa changamoto.
Yaani hata akitaka kuja huko na nauli lazima nichangie kidogo mjomba, nimekwama.
Mjomba usijali, tutapambana yule kulingana kwa sababu
Ah, basi fanya hivyo mjomba, fanya hivyo.
Mjomba usijali kuhusu hilo, ngoja kwanza mke wangu akirudi hapa, sababu ametoka tutaongea, tutajaribu kujadiliana naye.
Basi mtakapojadiliana msichelewe kunipa majibu mjomba. Nataka huyo hapa mvua zikikaza tu aje, na ikiwezekana na nauli umtumie mdogo wako, maana nimekwama.
Da, kweli mjomba, poa atajaribu kupambana hivyo hivyo sababu mwenyewe niko juu ya mawe sielewi. Si unajua mjomba maisha ya bongo. Ndio hivyo mjomba wangu.
Mjomba, basi nakuomba jitahidi kidogo mjomba.
Sawa mjomba, hiyo imeisha hiyo, tutajaribu hiyo ongea naye wife hapa. Alafu tujue inakuwaje kuwaje mjomba wangu.
Mjomba, nitafurahi na nitashukuru mjomba wangu.
Haya mjomba, utamsalimia shangazi hapo na huyo dada wangu hapo.
Basi haina shida, naye msalimie huko huyo mkamwanangu.
Imeisha hiyo mjomba, zimefika salamu.
Haya mjomba, basi msichelewe mwenzenu huku, msichelewe mjomba.
Kwa hiyo inabidi tuchangamkie, tunajua tena mtoto wa kike au kishafika umri fulani hivyo anakuwa miayusho.
Kijijini mdogo wako anaweza kaharibika huku tena hivyo.
Poa mjomba, imeisha hiyo.
Haya.
Haya mjomba, pamoja.
Haya mjomba.
Haya. Mjomba huyo. Sijui akizinga, mimi sasa hivi sielewi. Wewe nikachelewa kuja inaniuma mwisho wa siku na sielewi ujue. Ngoja ngoja wale bada bandangu la bata kwanza. Oh, mke wangu huyo. Vipi rafiki yangu?
Au mume wangu.
Niambie mke wangu.
Safi.
Ulipotoka vipi?
Salama.
Ondoka kidogo tu rafiki yangu nimekumisi.
Wewe na yani kidogo tu ndio ushanimisi.
Wewe unajua ndo roho yangu wewe.
Ulikuwa unafanya nini hapa?
Hapa pale banda la niliwi bata, unajua bata ametoa yule. Kwa hiyo anatengeneza banda lake hapa ili mradi vitoto visiondoke na kunguru, unajua kuna kunguru kibao hapa.
Vizuri.
Niambie mke wangu.
Safi, mimi nimekumisi.
Hata mwenyewe.
Basi mimi nikakupikia au una habari na mimi?
Una habari? Na leo mjomba wangu amepiga simu kijijini huko. Kaniambiaje? Kuna mdogo wako anatakaje? Aje huko mjini aje endeleze kimasomo.
Aje kukaa hapa na sisi.
Nakaa naye hapa.
Kwa hiyo umesemaje? Umemwambiaje?
Kwangu mimi naona ni nzuri. Sababu napenda mafanikio ya mdogo wangu nini. Kwa hiyo nikaona ili mradi nisichukue kwanza maamuzi ya kumpa mjomba bila kushirikisha yeye.
Mume wangu, huyo mtu ana tabia nzuri. Maana watu wa kijijini wanakuwa kama wachawi wachawi. Sijakaja kuturoga hapa tukaachana.
Ondoa shaka kuhusu hilo. Hilo limeisha. Sababu najua kijijini watu wa kijijini tabia zao nzuri hivi nini, wana heshima. Pia hata kama hajaenda shule anakuwa anakusaidia saidia kazi za nyumbani hapa.
Ila kweli watu wa kijijini wana heshima sana. Na imani nitakaa nao vizuri.
Sasa wifi wewe umepata kwanza, umepata wifi.
Nashukuru.
Au vipi? Oh, rafiki yangu, maana niko nimekaa na mawazo mbona hatokei mama mtu hapa huyu.
Nimekuja sasa sijui nikakupikia mume wangu.
Fanya hiyo rafiki yangu, maana sasa kwa njia hii. Haya.
Ah, babali yako. Ah, salama kabisa. Wewe Amina, hebu njoo kwanza hapa moja tuongee. Njoo mama kidogo. Utafagia baadaye. Sogea hapa kidogo. Unaogopa ogopa nini? Wala. Sasa binti yangu, nimekusimamisha kidogo usafi kwa jambo muhimu nataka nikwambie.
Ndiyo baba.
Sawa? Ah, nimeongea na kaka yako huko Oji, huko mjini. Sawa? Kama nimeongea naye na kaka yako Oji huko mjini, wewe uende ukafanye kazi au uende ukasome, utaenda kujulia huko huko.
Sawa.
Sawa mwanangu eh?
Ndiyo baba.
Maisha ya kijijini ni magumu. Babako nataabika nadhalilika. Sawa?
Sawa.
Kwa hiyo uondoke uende mjini.
Sawa baba.
Kwa Kaka Koji.
Sawa.
Hey, lakini ukitafuta tafuta usinisahau na mimi babako.
Sasa baba, mimi nikiondoka huku utabaki na nani?
Ah, huku si ni kijijini? Eh? Wazee wenzangu wapo. Sawa. Wazee wenzangu wapo. Nitabaki nao.
Sawa baba.
Sio, umenielewa vizuri?
Sawa.
Ninachotaka nataka ukatafute maisha mwanangu. Vimia mia mia mbili vitanisaidia mimi na mimi huku shana nini kijijini.
Sawa.
Sawa eh?
Sawa.
Mimi marafiki zangu wakina Kitetele wapo. Sawa? Ila usijali mwanangu. Shida yangu tu ukatulize kichwa mjini.
Sawa baba.
Babako nimezeeka mimi sina hata mbuni.
Sawa.
Haya mwanangu, endelea na usafi, ujiandae na safari. Sawa eh?
Sawa baba.
Sasa hapa binti yangu kidogo, yaani mtoto mrefu ndivyo ako wapi? Mtoto wangu kidogo kanyoka nyoka kia Mungu. Yaani ina maana kwamba hapa kidogo na moyo pia umelizika sasa. Eh? Angegoma huyu mimi mwisho wa siku ngoja kukosa maisha kabisa. Sasa mambo si ndio haya. Sasa hapa ngoja nikamwage kwanza rafiki yangu Kitetele. Ili kidogo.
Vituko na vitimbi vya Vituko na vitimbi vya watoto 2000, vituko na vitimbi vya watoto 2000, vituko na vitimbi vya watoto 2000, vituko na vitimbi vya watoto 2000.
Saizi mama. Fresh kaka.
Vituko na vitimbi vya watoto 2000, vituko na vitimbi vya watoto 2000,
Mambo.
Poa.
Makaa.
vituko na vitimbi vya watoto
Kama kaa vipi?
Fresh.
2000, vituko na vitimbi vya watoto.
Naona leo umesogea kitaani.
Nipo kwani shida?
Ah, unajisaulisha. Eh?
Achana naye bwana.
We kama wewe umevurugwa mimi nimevurugwa zaidi. Changu.
Jamani.
Msijui bwana. Mbona kama hivyo?
Kumbe unadaiwa tena.
We baba wewe changu.
Ah, shida nini sasa jamani?
Kumbe unadaiwa.
Shida nini hujui?
Mbona nataka kunibia masawa mimi sitaki bwana.
Hey. Mimi sikopagi kirahisi rahisi kama unavyofikiria baba eh.
Nimeokopa nini sasa mimi naye?
We.
Tulia basi bwana. Kwani shida iko wapi? Si chako tu shida yako lako.
Ndiyo nipe.
Ah, shike lako. Achana mimi bwana. Shike lako basi au unataka nini tena?
Nini? Wewe unanichukulia poa eh?
Sasa nini kwa sasa kitu gani sasa wewe yako sitapata?
Unanichukulia poa eh? Baba, changu.
Hela yako sishapata.
Hii shilingi ngapi? Hii.
Si wewe unataka nini?
Wewe unanichukulia poa eh?
Sasa kwa nini sasa?
Unaona mimi mchumba eh? Hey, watu tumevurugwa baba.
Wewe mwanaume au?
Naomba changu.
Sasa unataka nini? Ah ah, hela yako hela nishakupa, sitaki masuala mengine.
Shilingi 5,000.
Mliahidiana bega.
Shilingi tulikubaliana 5,000 baba.
Kwani kubaliana au hazi yako kwa maana wewe?
Ah, ulikuwa una nataka changu nipe baba, baba, baba.
Wewe hazi yako shida yako. Nisikize. Usinisope. Mimi shida yako nikutumie, nimekutumia shida yako.
Baba.
Unataka mengine utatafuta.
Baba ongeza hela sio 5,000.
Mambo mimi sina, ujinga huo sina.
Tulikubaliana 30,000 ujue.
Sio shilingi. Yaani mtu kanyaga kwa shilingi 30,000. Hivi una haki ya kukaa 30,000 wewe?
Wewe unanichukulia poa naona.
We.
Oya.
Oya, sikia bebe.
Niambie hicho. Hebu niache basi.
Hey.
Niache
Muongezee hela yake.
Naomba changu baba.
ngoja basi kwanza.
Hebu mpe basi pesa yake.
Kwani pesa ya nini shampa hela yake si mbona
Kelele za nini?
Asa nitakutia aibu.
nishika huyu vipi kwani?
Ah, basi tianeni aibu mkimaliza mtaniambia.
Nitakutia aibu.
Hebu sogea basi.
Nipe changu, nipe changu ase.
Hela yako si nishakupa, kwani tika nini?
Ase nitakuvuruga.
Hebu niachie basi.
Ah, leta mkwanja, leta mkwanja hapa.
Hela yako nishakupa, sina mimi siwezi kukupa hela tena nitaja hiyo. Hela yako nimekupa.